Wenzetu bwana, nilikuwa naona Harry Maguire, nilikuwa namuona John Stones, Harry Kane, hawa watu watatu.
Na Harry Kane.
Kila kona inapoenda kupigwa, cha kwanza kuna watu wanawakinga ili wapate hiyo nafasi ya kupiga kichwa. Cha pili, walikuwa wana uniformity. Yaani sio kila kona inapokuja wewe utakuja utaenda kushambulia unapopataka. Kuna namna ambavyo Harry Kane lazima kila kona ataenda kukaa mbele ya goalkeeper, anamkinga. Harry Maguire anakaa kwenye near post. John Stones anakaa far post. Hawa watu wanajua mpira utakaopigwa ni lazima Kieran Trippier ataupiga mpira uangukie kwenye near post au uje kwenye far post. Kama ameuparaza ameukosea kwenye near post, utarudi huku nyuma kwenye far post, mtu anaukandamiza. Sasa isivyo bahati, sisi kwetu naamini, nikiwatazama mabeki wengi hata wachezaji wengine wanapoingia kwenye kushambulia kona na free kicks wanaenda hawana uniformity. Yaani kwenye kona ya kwanza kama labda ulimuona beki wa Simba kama Abdulrazak Hamza au Mwamnyeto wa Yanga yuko near post, kona ya pili unaweza kumkuta yuko katikati, kona inayofuata unamuona yuko far post. Yaani hawana uniformity. Lakini wenzetu nilikuwa naona kabla kona haijapigwa wako nje ya boksi na wamejipanga mstari mmoja, kama hawaendi kuataki vile.
Na ndo kama ile dhidi ya Tunisia walivyofunga yale magoli yao. Maguire ndo anamsetia Kane ule mpira, lakini pia kwenye kundi lao walikuwa na Ubelgiji kama nakumbuka vizuri, walipata magoli ya namna hiyo.